Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuogopa kisimamo cha siku ya Kiyama, kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hakuna yeyote yule ambaye yuko kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaha nafsa anil hawa, lakini akaikataza na kuizuia nafsi yake kunako matamanio, basi atambue mtu huyu, fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika pepo ndiyo itakayokuwa ni mafikio yake. Ndugu zangu katika imani, ama khutba yetu siku hii ya leo, ayuha dhalim mahlan, ewe mwenye kudhulumu, tafakari kabla hujafanya hiyo dhulma. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala lamma raja'at muhajiratu al-habashati ila al-Madina qala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala tuhaddithuni bi'ajaba ma ra'aytum bi ardi al-Habasha? Qala Jabir fityatun minhum ya Rasul Allah. Qala bainama nahnu julusun idh marrat alayna ajuzun min ajaiz rahbaniyatihi tahmilu ala ra'siha qullatan min ma' famarrat bifatan minhum فوضع إحدى يديه بين كتفيها ثم دفعها فسقطت تلك العجوز. فلما قامت تلك العجوز التفتت إليه وقالت ستعلم يا غدر، ستعلم يا غدر إذا وضع الله الكرسي يوم القيامة وتكلمت الأيدي والأرجل ستعلم كيف أمري وأمرك يا هذا. Anasema Jabir radhiyallahu anhu, pindi tulipotoka, pindi tuliporejea kutoka katika ardhi ya Habasha kurejea Madina, na hawa ni wale watu ambao waliohama katika mji wa Makka kuelekea ardhi ya Habasha baada ya kuwa ni wenye kupata dhulma nyingi kutoka kwa makufari wa Makka, kutoka kwa washirikina wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia ya kwamba nendeni katika ardhi ya Habasha, hakika mfalme wa huko ni mfalme mwenye huruma sana, hadhulumu, hawafanyii dhulma watu wanyonge.